Mkurugenzi Baraza la Mji Kati Salum Mohammed Abubakar amewataka wajasiriamali walioomba milango ya maduka kituo cha wajasiriamali Hanyegwa Mchana kukamilisha taratibu za maombi yao. Akizungumza ofisini kwake, Dunga amesema kukamilisha maombi hayo kutawawezesha kuwa na uhakika wa kuendesha biashara zao katika mazingira mazuri.
Nitoe wito kwa wafanyabiashara wachache ambao tayari washaleta maombi yao lakini hawajakamilisha taratibu za kuingia kwenye maduka yao, basi wafanye hivyo, kwa sababu maombi yanazidi kuwa mengi, ili kuepuka malalamiko mengi kuleta mwanzo umepata mwisho. Kwa hiyo waje wakamilishe taratibu, wahamie, kwa sababu kwa kweli mahitaji ya milango hiyo sasa hivi ni makubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba tu wale wote ambao wameleta barua kwa kipindi kirefu na wametoa ahadi kutaka kuja, basi waje wakamilishe ili tujue nafasi zilizobaki.
Amesema kuwepo kwa kituo hicho kutaepusha wafanyabiashara kuendesha biashara zao pembezoni mwa barabara, kwani sio sehemu salama kwao na wanaofuata huduma.
Baraza la Mji Kati tumo katika mikakati ya kuhakikisha wajasiriamali wote ambao wako pembezoni mwa barabara au katika eneo zisizo rasmi ni wanahamia katika eneo kituo chetu hichi. Kwanza tuliwapa barua za kuwajulisha, lakini pili tukafanya mikutano na wajasiriamali mbalimbali kwa mujibu wa maeneo yao, lakini nyingine tukafanya kwa mujibu wa biashara. Kuna baadhi ya biashara tuliita wafanya biashara pamoja. Kwa mfano tuliita wachonga mbao peke yao, tukaita wapiga welding peke yao, tukaita na wengine. Kwa hiyo bado tu katika mazungumzo na tumefikia katika kipindi ambapo mazungumzo yetu yanakwenda ukingoni, kwa sababu kipindi ambacho tulipeana anza wahakikishe kuwa wameshahama kimeshamalizika, na hivi karibuni tutakaa kwa mazungumzo ya mwisho. Tukiona mazungumzo hayajafanya kazi, basi tutatumia njia nyingine za kuhakikisha wanakwenda pale.
Nao wafanyabiashara hao Arafa Ali Yusuf na Musa Mwinyi Ahmada wameliomba Baraza la Mji Kati kuwawekea milango ambayo itaondoshea usumbufu wakati wa kufungua na kufunga biashara, sambamba na kuwawekea ulinzi wa uhakika kwa usalama wa bidhaa zao.
Ulinzi upo lakini bado haujawa wa uhakika. Kuna watu tuna mali zetu, lakini tunaondoka tunafunga maduka mapema tu, lakini hatujui kwamba mali zetu hizo ziko salama kiasi gani.
Nawashauri milango, naona biashara kama hivi, biashara iko nje hapa hivi. Kwa hiyo asubuhi ukifika utoe mizigo ndani uje upange nje, jioni ikifika urudishe ndani. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto kubwa kwetu, lakini atakapotuwekea milango itakuwa nafuu sana.
Kituo hicho kinatarajia kutumika na zaidi ya wajasiriamali 200 na kimezingatia wajasiriamali wa aina zote. Mimi ni Usi Musa.